तेरे बिना क्या वजूद मेरा,
Okay.
हम तेरे बिन अब रह नहीं सकते, तेरे बिना क्या वजूद मेरा।
Basi mziki laini, mziki wa kimahaba zaidi ukiwa unapita namna hii.
तो खुद
The Supernatural Voice nikiwa ninatambaa taratibu katika biti laini kama hii, na nachukua fursa hii kukukaribisha katika sehemu ya 32 ya Love and Secret. Na hiyo hapa ikiwa ni sauti ya The Viper Mapi DJ wa Magic Voice, unapenda kuniita The Supernatural Voice.
मेरा दर्द भी
Basi nambari yangu ya simu, nambari yangu ya kibiashara, nambari yangu ya kibusiness ni 0713098636. Mara nyingi napenda kuiita hii ni namba ya bahati au naita ni kodi ya maisha. Basi moja kwa moja twende hadi katika sehemu ya 32 ya Love and Secret ili burudani iendelee kutembea zaidi mbele ya macho yako, lakini The Supernatural Voice ikipita katika masikio yako moja kwa moja hadi katika nyoyo yako, kulainisha na kukuondolea stress zote za corona. Hii tunaita ni second cure ya corona.
अगर हो जाएंगे तो खुद से ही हो जाएंगे जुदा, क्योंकि तुम ही हो, अब तुम ही हो जिंदगी, अब तुम ही हो।
Okay, tunakuja moja kwa moja hadi kwa Sevda.
Anne.
Koksal pamoja na mke wake pamoja na Uygar wale waliweza kufika. Anambia mama,
Anne.
oh mama, nini kimetokea kwa sisi jamani? Kitu gani kimetupata? Bila kujua kwamba master plan yote yuko hapa Uygar.
Yok.
Mwanangu, hakuna chochote ambacho kimetokea kweli. Sinani uko sawa?
Doktorlar.
Akamwambia daktari amesema kwamba yuko katika hali mbaya baba. Yuko katika hali mbaya sana. Mzee analia. Lakini kwa Uygar anafurahi. Uygar anachoomba kwamba Sinani afe. Mwenyezi Mungu msaidie mwanetu. Mwenyezi Mungu. Hakika ilikuwa ni majonzi simazi kwenye familia ya Mr. Koksal. Lakini Uygar anafurahi tu, anaona hii ni advantage ya kumpata Sevda. Kwa sababu Sevda sasa hivi atamchukia Ali kivyo vyote vile. Mtu ambaye amekuulia ndugu yako lazima utamchukia, na akimchukia Ali basi atakuwa naye yeye. Ambia Sevda, usihofu, hakuna kitu ambacho kitatokea kwa Sinan.
Merak etme.
Akamletea maji, yaani tunasema amemletea mahaba.
O adam yaptı değil mi?
Amesema huyo mtu ndo ambaye amefanya hivyo, si ndio? Ali si ndo ambaye amemshuti mwanangu. Hii kauli inazidi kumuumiza zaidi Sevda. Kumbuka alimwamini sana Ali.
Neden kıydı benim?
Lakini kwa nini afanye hivyo?
Neden kıydı benim?
Kwa nini amshuti mwanangu? Tatizo ni nini? Sasa mimi sijui mama. Mimi mwenyewe sijui, nashindwa kuelewa kabisa. Gari anasema yes.
Peki sen gördün mü kızım?
Binti yangu umeona?
Nasıl oldu bu iş?
Ilitokeaje?
Gittiğimde
Mimi nilipofika pale nilikuta silaha iko mkononi mwa Ali.
elinde silah. Sonra
Lakini polisi wamekuwa wamemchukua.
polisler aldı.
Wamemchukua wamempeleka polisi. Uygar lo! Yule mtu hajakufa. Unajua mpaka saa hizi mwenyewe alijua kwamba Ali ameshakufa. Anaona kumbe hajakufa.
Götürdü.
Amechukua na polisi. Mungu wangu.
Değil mi yani?
Hajakufa. Inshallah Mwenyezi Mungu atamlipa kwa ukatili aliofanya. Lawama zote napewa Ali, lakini Uygar hapa kichwa kimevurugwa. Sasa mtu kumbe hajakufa. Ilibidi atoke nje kwanza. Yeye aliamini kwamba Ali amekufa na pia ameonekana akiwa amemuua
Dahiyane bir tertip.
Sinan.
Her şeyi en ince ayrıntısına kadar.
Na hisi yote itakuwa tayari tushatoka nje na kuna mambo ya kuzungumza.
Asla.
Akamwambia kama Uygar anahusika katika hili, sitasikiza neno lako lolote na huwezi kunisimamisha. Akamwambia sidhani.
Ne o ne de amcası cesaret.
Sio Yugali wala mjomba wake ambaye anaweza kufanya hivyo, kwa sababu wanajua wakifanya hivyo wataangamizwa.
Onlar değilse kim?
Sasa nani atakuwa ambaye amefanya hivyo? Kama sio wao ni nani?
Evdeyken
Unajua wakati upo katika biashara na sisi, usisahau kwamba ulikuwa na maadui na watu wengi sana.
öyle batırdın ki
Umeharibu himaya za watu wengi sana, na himaya zilikuwa na maelfu za watu.
vardı.
Kwa hiyo usitegemee kwamba nyakati zako za nyuma zitakuacha salama.
Geçmişte
Wewe umeachana mambo yaliyopita, lakini mambo yaliyopita hayawezi kukuacha wewe. Yatakufata na wala hayatakuacha free.
yaparsan yap, bu hayat sana ait.
Fanya kile ambacho unachotaka, lakini kumbuka mambo ya nyuma ni lazima yakufate.
Bunu anlayacaksın.
Mara muda huo simu iliweza kupigwa.
Evet.
Niambie.
Hala ameliyattaymış. Üsküdar.
Bado yupo katika chumba cha operation.
Benim hemen hastaneye gitmem lazım.
Nahitaji kwenda pale hospitalini haraka sana, kwa sababu watu ambao kama operation itafanikiwa basi lazima watataka kumuua Sinani.
Başarılı geçse bile isteyebilirler. Bir arkadaş.
Anamwambia vipi, unahitaji msaada? Sasa nikakupa askari wa kusindikiza. Akasema hapana, sihitaji.
Beni buradan çıkardın diye teşkilata
Alafu anamwambia usiku kwamba kwa wema ambao umenitendea nitarudi kwenye kazi. Nashukuru kunisaidia na hesabu hilo kama deni, siku moja nitakulipa.
kendime. Ali, bizim aramızda
Ali, sisi hatuna haja ya kunishukuru, mimi sina haja ya kukushukuru wewe. Kila kitu kitakaa sawa.
işlerini
Wewe nenda kwanza, alafu tutakuja kuzungumza.
halletmekle ilgili bir şey öğren.
Lakini hata hivyo kama utasikia chochote kuhusu kaka yako naomba unipe taarifa.
Bana mutlaka haber ver.
Mwalimu Yudavadi alimkumbatia baada ya kumwona Ali ametolewa. Uko sawa? Uko sawa mwalimu?
Kim bu?
Hivi Ali, huyu ni nani?
Ne biliyorsun?
Hivi unapata nini kutoka kwa watu kama hawa lakini?
Ben sizi tanıyorum.
Nakujua unaitwa Mr. Kuti. Sauda akashangaa.
Tanıyorsun.
Umenijuaje?
Ben.
Mimi ndo ambaye nilikupigia simu.
Ali hocamın burada olduğunu ben söyledim.
Nilikwambia kama mwalimu Ali yuko hapa.
Duyduğu bir sesi bir daha.
Yudavadi huwa asahau sauti ambayo ameisikia ya mtu yeyote yule. Hata kama ameisikia mara moja.
Arkadaşlar arabanı getirdi.
Naona askari ashakuletea gari tayari.
Ben neyin kaldıysa onların
Kila kitu ambacho kilikuwa pale kimewekwa mle ndani ya gari. Aise, gari iko pale naiona. Basi Ali ilibidi aende akachukue gari yake, ilikuwa imeletwa tayari. Alimwita msaidizi wake na akamwambia,
bu ile detaylı bir çalışmaydı.
nataka taarifa zote za hii kesi, lakini pia
Bize rağmen Ali kim kumpas kurabilir? Bunu öğren.
nataka nijue ni nani ambaye amemuingiza Ali katika huu mtego.
Bu
Tafuta ni nani ambaye amefanya hivyo. Basi Ali aliingia ndani ya gari akiangalia ile snow globe yake ilikuwa ishavunjika. Basi alihifadhi tu pembeni. Akawasha gari yake moja kwa moja anaelekea hospitalini. Anahisi kwamba watu ambao walikuwa wanataka kumuua yeye wakisikia Sinani amepona basi ni lazima wanataka kumuua tena. Alimwazima simu Yudavadi na kupiga, sijui alikuwa anampigia nani, lakini simu ilikuwa haipokelewi. Come on.
Açmıyor mu hocam Sevda abla?
Dada Sevda apokei simu eh?
Küsmüştür belki sana.
Pengine amekukasirikia, ila usijali.
İnsan sevdiğine küser.
Mtu ambaye anapendwa siku zote huwa sometimes anakasirikiwa. Sevda huko amevurugwa sana. Mtu anayempenda amuulia kaka yake. Nakumbuka tukio jinsi lilivyokuwa. Alikuwa ameshika silaha mkononi. Kwa hiyo kwa vyovyote vile lazima yeye ndiye ambaye atakuwa aliua. Manake pale amekutwa yeye pamoja na mwili wa Sinani.
Ben yapmadım Sevda.
Ila nakumbuka kauli ya mwisho, naambia mimi sijafanya hivyo Sevda. Sijamshuti Sinani mimi. Anazidi kuvurugwa zaidi. Familia nzima sasa ina hasira na Ali. Lakini mzee anajua yamefanyika yote kwa sababu yake. Yaani kwamba Ali kafanya hivyo kulipiza kisasi cha mtoto wake ambaye alikufa.
Amca, Ali ölmemiş.
Mjomba, Ali kumbe hajakufa?
Var.
Najua.
Onun için geldim zaten.
Na nimekuja kwa ajili hiyo pia.
Neyse ki suçüstü yakalanmış.
Lakini afadhali mtu yule amekamatwa, afungwa jela maisha, hawezi kuachiwa.
Çıkamaz.
Akamwambia Yugal,
Sen bu adamın kim
yaani wewe hujajua tu kwamba huyu mtu ni nani.
olduğunu anlaşılan.
Mpaka sasa bado hujalijua hilo.
Hapiste eli kolu bağlı.
Hivi nafikiri atakaa jela hata kwa siku moja? Hata siku haiishi, lazima atoke. Sasa tutafanya nini?
Kaçma.
Atatoroka kutoka gerezani? Hana shida ya kutoroka.
Koca teşkilat var.
Nyuma yake kuna makampuni mengi sana ambayo yanamsimamia. Kuna watu wengi sana wako nyuma yake.
İşi başımıza. Bu adamdan uzak.
Na Umefanya vibaya sana. Yote ni kwa sababu yako.
Bir kız yüzünden şu düştüğümüz.
Angalia hali tuliokuwa nayo saizi kwa sababu ya msichana mmoja tu.
Kusursuzdu amca.
Lakini kila kitu kinaenda sawa mjomba.
Veremedi.
Kipche ndo ambaye amefeli.
Aradı mı seni?
Yok.
Amekupigia?
Başına gelecekleri bildiği için işte.
Hapana. Na Esther kwa amekimbia.
Arattırıyorum. Sen kepçeyi
Nimewatuma watu waende kumtafuta. Mambo ya Kipche naomba niachie mimi. Lakini kuhusu Sinani
bildiğinden emin değiliz.
hatujui nini ambacho kitatokea.
Da ben kepçe olduğunu
Kama atapona atamtaja Kipche kwamba alimshuti. Na kama akimtaja Kipche, Kipche atatutaja sisi pia.
kepçe
Kwa hiyo kwa vyovyote vile sisi wote lazima tutaangamizwa. Kwa hiyo Sinani anatakiwa afe. Yugari akasema kama akitoka salama kwenye operation nitamuua Sinani. Kwa hilo. Kwa hiyo Sinani yuko katika hatari nyingine. Kila ambacho alikuwa amezungumza Ali ni kweli kinaenda kutokea sasa.
Hoca iyi bir adamdı.
Ulisema kwamba Mwalimu Ali ni mtu mzuri sana. Like, alikusaidia wewe.
Çocuğum.
Sasa imekuwaje lakini anamfanyia hivi mwanangu?
Çok güzel çocuk.
Kamkosea nini? Mwanangu mzuri.
Bilmiyorum anne.
Hata mimi sijui mama. Nashindwa kujua.
Bilmiyorum.
Sijui kwa nini.
Benim de aklım almıyor.
Na siamini hilo pia.
oğluna karşı.
Amefanya hivi ili kuweza kubadilishana na mtoto wake.
Şimdi dedi.
Kwa kusali unasemaje? Msichana anaropoka tu anaanza kuweweseka sasa.
Ne zaman bitecek bu ameliyat?
Jamaa utachukua masaa mangapi lakini operation nyingine inachukua muda mrefu hivi? Nini kimewakwamisha? Muda huo mnafiki Mzandiki anaingia. Yugar.
Sinan Eğilmez'in yakınları
Ndugu wa Sinani Grimas,
zor bir ameliyat oldu.
ilikuwa ni operation ngumu sana, lakini tunashukuru kila kitu kipo sawa, maisha yake yameweza kuokolewa.
Ki atlattı.
Hizi taarifa zilikuwa nzuri kwa familia ya Sinani, lakini kwa ni taarifa mbaya kwa Yugar. Nakumbatiana kwa furaha, nilikwambia mwanangu, nilikwambia Sinani atakuwa sawa. Sasa Yugari na kibarua cha pili, lazima amwangamize Sinani.
Size haber verirler. Geçmiş
Tunaweza kumuona, tutawapa taarifa pindi atakapohamishiwa wodini. Sasa namshukuru sana Mungu. Basi ilibidi ajichekeshe, jamani hongereni sana. Muda huo askari walikuwa wamefika.
Ailenin ifadesini almamız lazım.
Tunataka familia kwa ajili ya ushahidi.
Sinan'ı görsek sonra ifade
Hatuwezi kusubiria mpaka tumuone Sinani ndipo tutoe ushahidi. Akasema hapana, inatakiwa saizi.
ederim anneciğim.
Hatutaki kuchukua muda mrefu sana.
Sen de ödeyeceksin cezası.
Sawa mwanangu, twende. Sema kila kitu ambacho umekiona.
Sal hadi.
Twende. Kwa kusai twende.
Uygar Bey, siz odaya çıkınca haber verir misiniz bize?
Tabii tabii.
Yule tutatuambia ni wodi gani ambayo amehamishiwa Sinani. Maskini. Wanamwacha Yugari bila kujua mpango wa Yugari ni kumwangamiza Sinan.
Evet.
Okay. Moja kwa moja tunakuja mpaka kwa pilot. Yule jamaa kadakwa bwana. Anapelekwa kwa pilot. Sijui anaenda kufanywa nini. Jamaa alikuwa mbabe, mjanja, mtemi, vuruga vuruga vitu.
Teşekkürler.
Kwambia sasa huku ameletwa kwa kakajambazi pilot. Nini kitatokea? Tukutane katika sehemu ya 33. The Supernatural Voice out the Viper Mapi DJ, nambari yangu ya kibiashara ikiwa ni 0713098636. Basi na kama unapiga simu kutokea nje ya nchi, basi ni vema ukaanza na kodi ya +255 then ukamalizia 713098636. Basi moja kwa moja hadi katika sehemu ya 33 ya Love and Secret. Na hii hapa ikiwa sauti ya The Viper Mapi DJ Magic Voice. Napenda kuniita The Supernatural Voice.